Mbaya ya huduma kituo hiki, na mimi nawapa siku 30 tuone mapinduzi.
Dr. Festo Dugange amewasili kituoni hapa hii leo mapema kwa lengo la kubaini uhalisia wa malalamiko ya wananchi juu ya ukosefu wa dawa katika kituo hicho, na baada ya kufanya ukaguzi haya yakabainika.
Zipi alipeleka wapi? Na pale kwenye chumba cha dawa alikunywa nani zile dawa? Hakuna data. Kwa hiyo maana yake management ya dawa kwenye kituo hiki ni hali mbaya, na maana yake na uhakika zaidi ya 100% dawa zinapotea. Ndio maana wananchi wetu wanakosa dawa. Lakini pili, idadi hata ya wagonjwa tunaowatibu kwa mwezi, mnatuambia 30 kwa siku. Kituo kikubwa namna hii watu wanatibiwa kila siku, tuambiwe mnatibu wagonjwa 30 kwa siku, haiwezekani. Tunasema watumishi wachache, tuna watumishi 32 na wanazidiwa na wagonjwa 30.
Baadhi ya wananchi waliopata nafasi ya kuzungumza nami wameeleza kuwepo kwa changamoto ya ukosefu wa dawa kwa kipindi cha muda mrefu, hali ambayo iliwalazimu kununua dawa katika maduka ya madawa ya mitaani kwa gharama kubwa.
Unaandikiwa vipimo, unaambiwa bwana tuletee maabara, unaporudi basi wanakuambia dawa hamna, nenda ukanunua. Sasa hiyo kidogo kweli kama sio wananchi inatuletea shida.
Unaweza ukaja na mtoto ukatibiwa, ukaambiwa ukatafute dawa nje.
Diwani wa kata ya Wanging'ombe Geoffrey Nyagawa amesema anataraji kuona mabadiliko makubwa katika kituo hicho cha afya baada ya kuanza utekelezaji wa maagizo ya naibu waziri wa TAMISEMI, dhima ikiwa ni kuwahudumia wananchi ili kujenga taifa imara na lenye nguvu.
Kwa hiyo mimi ni matarajio yangu sasa tutaanza kupata huduma nzuri, na mimi niombe watumishi wa kituo hiki, niombe tujipange sasa kwa yale yazungumza mbunge wetu.
Miradi mbalimbali imetembelewa na naibu waziri wa TAMISEMI Dr. Festo Dugange ambaye pia ni mbunge wa jimbo hilo la Wanging'ombe, na bado ukaguzi wa miradi mbalimbali unaendelea katika kata zote za jimbo hilo. Dickson Kanyika, Star TV.